Mwalimu, umesoma.
Nimesoma nikasema wala wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu wanapata
uzima kwa jina lake, wanahukumiwa.
wasioamini 3:36 Yohana.
Inasema mwaminie mwana wa Mungu yuna uzima wa milele, Asiyemwamini mwana hataona uzima.
Aha. Twende. Hey. Asiyemwamini
Asiyemwamini mwana Hataona uzima.
hataona. Hawa Waislamu wanamuita Yesu kuwa mtoto wa nani?
Ibnu Maryam, Wa Mariamu.
Mtoto wa Maria? Sasa wacha niwatie shuoni na walimu hao wakija wapite katika hiyo hoja. Tuko pamoja eh?
Kabisa.
Na usikiliza hoja atakayepita. Mimi najua hayupo Muislamu duniani anaweza jibu hoja ya Mkristo, hayupo, hapatikani. Si huyu Deda, si huyu Anwar, hawa wote ni wazee wa viraka hawa, wanawadanganya danganya tu na maneno tu yao hawa. Lakini hoja, naomba usikie hoja nitakaiweka uone kama watajibu. Kitu cha kwanza, msomaji, Waislamu wanaamini manabii 124,000 walituma na ala, sawa Wana manabii 25 wameandikwa ndani ya Qur'an, Hoja ya kwanza, nabii yupi katika Waislamu mnaomwamini aliyepewa kitabu amewahi fundisha Mungu hana mwana na Yesu si mwana wa Mungu?
Ndio. kabisa. Ndani ya Qur'ani.
Katika manabii wote mnao, Muhammad peke yake ndio tunamtangaza sio nabii wa Mungu, si ati ya tafadhali, sio nabii wa Mungu kwa mujibu wetu sisi, kwa maana manabii wote walikiri Mungu ana mwana, Yesu ni mwana wa Mungu. Hata mitume walikubali, mitume wa Yesu walikubali. Mtume Muhammad aliyekuja baada ya mitume kufa akasema Mungu hana mwana,
sababu hana mke.
Wanangojea tutafutie Mungu mwana azae. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Yesu anasema baba yake nani?
Mungu.
Baba yake nani?
Mungu.
Sasa nimeuliza katika manabii, si mko hapa na vitabu, si wako hapa na walimu?
Ndio.
Na wauliza, nabii mmoja amewahi sema Mungu hana mwana?
Hana mwana.
Wanasema katika Qur'ani 9:30.
9:30.
Wanasema Wayahudi walisema Ezra ni mwana wa Mungu. Sawa? Soma hiyo.
Inasema hivi katika Qur'ani 9:30.
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
nani? Subiri. Kumbe Wayahudi walisema Ezra ni mwana wa nani?
Mwana wa Mwenyezi Mungu.
Kitabu cha Wayahudi si ni Torati?
Ndio.
Si kulikuja Zaburi?
Ndio.
Ya Daudi?
Ndio.
Daudi alipinga hiyo? Hapana, Yesu aliposema mimi ni mwana wa Mungu, Muhammad akaja
hakupinga. kupinga.
Kwa hivyo Muhammad ndio mpinga ye, ndio mpinga Kristo.
mpinga Kristo,
Kwa Kiarabu anaitwa Masihi Dajjal Endeni polisi ama mnipige mawe.
kabisa.
Hakuna mtu anakupiga uko salama.
Mimi nimesema hiyo kwamba kwa Kiarabu Masihi Dajjal ni mpinga Na Yesu alisema mimi ni nani?
Kristo. Mwana wa Mungu.
Muhammad akasema Mungu hana akampinga nani?
mwana, Akampinga Yesu Kristo.
Kwa hivyo yeye ni
Masihi Dajjal.
Kama unangojea ati aje, ndio huyo ashakuja. Msomaji, huyu mwana wa Mungu sasa nisaidie Yohana, umefika?
Mwalimu, Niko hapo
5:43.
5:43 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Biblia inasema hivi katika 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Ati nini?
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Baba yake Yesu anaitwaje?
Anaitwa Allah.
Anaitwaje?
Anaitwa Allah.
Na Yesu amekuja kwa jina la
Allah.
Na Yesu anaitwa
Ibnullah, mwana wa Allah.
Akaja na jina ambaye baba yake ni Kwa hiyo Yesu akiitwa Allah
la baba yake Allah. anaitika la baba yake.
ni jina Kufa. Kama unataka kusikia hiyo. Kufa. Si wewe. Kufa. Kama unataka kusikia hiyo. Zimeandikwa. Kwani nimeandika? Nimeandika. Kelele nimesoma.
Nimesoma hilo andiko tuvute, kwa sababu nyinyi mnakataa. Iwezekani. Mmekuja mkalipata, mtakufa mliache hilo andiko. Msifikiri mtaligeuza. Msomaji, kwa hivyo Yesu amesema amekuja kwa jina la Sasa Yesu sasa anaitwa Mungu kwa sababu baba yake ni nani?
Mwalimu, la baba yake. Ni Mungu.
Amechukua jina la nani?
La baba yake.
Na baba yake ni nani?
Allah.
Sasa tunauliza wewe Yesu, sasa ulizaliwa na Allah lini? Unajua ukienda Somali useme hivyo, nyinyi ni vile sasa, nyinyi sasa mumesaidiwa na hawa, mnaangalia au galau kidogo mnaelewa kidogo tu, mmebaki kuwabatiza. Hiyo si kitu kwanyu hiyo, lakini nikisubutu niende Somali niseme hivyo, ni shati itarudi, si mimi. Hawatastahimili, hawatastahimili hiyo, lakini nyinyi mnastahimili. Dakika hizo mbili, msomaji, Yohana 8:56.
Mwalimu, 8:56 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika 8:56.
Mpaka 58.
Inasema hivi,
Ndio.
inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Aha. Maliza. Kumbe Ibrahimu alimuona nani?
Alimwona Yesu akafurahi.
Ukiuliza Waislamu, Ibrahimu na Yesu nani mzee?
Watasema Ibrahimu,
Lakini Yesu anasema nani mzee?
yeye ndiye mzee kuliko Ibrahimu.
Alafu unasema tu mnajua. Sijui kitu. Soma.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?
Aha. Nawe twende.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako,
Hey, kabla. Kumbe kuna wakati Ibrahimu hakuwe na Yesu alikuwe.
hakuweko, alikuwepo.
Sasa mimi naomba Waislamu, wakati huo Ibrahimu alikuwa hayuko na Yesu alikuweko, alikuwa mwana wa Mariam ama alikuwa nani? Jibuni hapa ni sirimu. Nipige shahada. Ubutu mwezi tasikia ho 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 ho. Niko na maswali mbili katika hoja, jibuni saa hii, nitoe shahada hapa.